Taarifa ambazo ziko Mwanza sasa hivi, kuna taarifa ya mtu kufukiwa ama kupondwa na mawe wakati akichimba udongo wa kutengenezea majiko. Tumefika eneo la tukio na tuko na mke wa marehemu. Poleni sana.
Asante mwanangu.
Sawa, wewe ni mke wa marehemu.
Mi mke wa marehemu anaitwa Ndarawa Kadobo Shimba.
Ndio, marehemu ana umri gani?
Marehemu amezaliwa mwaka 55.
Sawa, hebu tuelezee kidogo tukio limetokea lini na ilikuwaje mpaka mume wako akawa amedondokewa na mawe?
Tukio hilo lilitokea muda wa saa 3. Nilikuwa mimi naponda udongo nje, alimwaga mifuko akaenda shimoni. Nikaona labda ameshatoa, nikaangalia mizigo aliyotoa ili watoto wanisaidie kusomba. Nikakuta kifusi kimeshuka. Nikashtuka. Nikasema nikaanza kumuita, we baba Magoli, baba Magoli, kimya. Nikauliza, umo mtu au vipi? Mbona kifusi kimeshuka mpaka kimeziba mlango? Nikamuita mama mmoja, nikamuita Feli. Feli akaitika be. Hebu njoo angalie. Kwenye shimo kifusi kimeshuka, lakini mume wangu alikuwa ameingia hapa. Akaja kukimbia huyo mama. Sio kwanza kukimbia, kuja kuangalia tena mkono wa kushoto, kifusi kikashuka tena maudongo meusi. Si ndio kwanza kumtafuta. Tafuta, tukaita watu, wakaja kwanza kumfukua, kufukua, kufukua, wakapata shati. Baada ya kupata shati tena, muda mfupi tena, wakapata kamfuko kamejazwa kidogo, kana udongo. Wakaendelea, wakafukua, wakapata mifuko tupu. Alafu tena kifusi kikafanyeje? Kikaanza kushuka. Wakakimbia wafukuzi. Wakasema jamani, hapa tumeshindwa. Mawe yanazidi kushuka. Baada hapo tena walikatulia. Wakaendeleza tena kufanyaje? Tena kumfukua. Kufukua wakatoa kichwa na kifua. Baada hapo akasema jamani tumfunge kamba. Baada ya hapo tena kifusi kikashuka.
Kwa hiyo tayari kichwa pamoja na kifua tayari vishaonekana.
Havijaonekana bado mpaka sasa hivi wanahangaika, mapolisi wako hapa.
Kwa hiyo umesema kwamba walitoa kifua na kichwa, ilikuwaje?
Hawakutoa bado, kilikuwa bado kwenye shimo.
Kikaonekana.
Kikaonekana, kuonekana kwamba atoe, likashuka tena likifusi likafunika kifua tena na mawe kidogo kidogo. Sasa wakafanyeje? Wakaogopa. Mwenyekiti akadai kwamba jamani, hapa tutaumiza watu wengi. Afadhali tufanyeje? Tuite hata nani serikali ije tusaidie. Ndio wakapiga simu nani polisi, ndio wakaja na mazima moto hapo kuja kujaribu na vyombo vyao, lakini wakazidi kushindwa. Siku ya pili yake tena wakashindwa.
Kwa hiyo leo ni siku ya ngapi tangu tukio limetokea?
Leo siku ya tatu ndio bado sasa hivi tena wanahangaika, hata mwili wa marehemu hawajamuona bado. Bado yuko humo shimoni, hata ramani ya kuangalia kwamba amefukiwa wapi huwezi ukaona bado hata. Sasa hivi nimemaliza kuitwa kuangalia eti alikuwa wapi, hata sioni. Sehemu ni mawe makubwa kweli. Huwezi amini hata wewe ukienda kuangalia.
Pole sana. Mna watoto wangapi?
Watoto wanne.
Na wewe unakumbuka kitu gani cha mwisho ambacho kabla hajaja mumeo kazini alikwambia?
Mimi nilimwambia kwamba nisubiri twende wote. Akasema wewe mwanangu unachelewa mno, mara uingie ndani, mara ufanye nini, utanikuta. Utanikuta huko, ngoja mimi nitangulie. Ndio akatangulia.
Na marehemu ana hii kazi ana muda gani tangu ameanza kuifanya?
Tangia mwaka 2006.
Ndio kazi ambayo inawapa chakula nyumbani.
Ndio inatupa chakula hata sasa hivi, si nitakuwaje tu, nitafanyaje tu.
Na huo udongo ambao mnauchimba kazi yake unakuwa ni nini?
Kazi yake ni kufinyanga udongo wa majiko.
Ambao mnauza kiasi gani?
Wanauza kwa bei mbaya sana na pamoja tunaumia na kuumia watu, wanauza kwa bei ya 3,500.
Kwa hiyo ukiingia kule chini ukafanikiwa kutoa ukachimba ndo unauza 3,000 mfuko.
Unayaanika, unayapiga, unayachekecha, yakijaa kiroba cha nani hicho cha simenti ndio unauza 3,500.
Kuna taarifa kwamba kuna watu wameanza kuzungumza kwamba kuna imani za kishirikina namna hiyo. Wewe umezisikia hizo?
Amani za kishirikina. Mimi hizo sijazifahamu bado. Mara asubuhi wameniambia nguo za mume wako ziko wapi, ulizipeleka wapi? Nikasema nilienda nazo nyumbani. Zifuate, labda ulikosea kwenda nazo nyumbani, ungeziacha hapa hapa. Nikawafuatia. Ndizo hizo wameweka kwenye mawe, lakini mambo ni hayo hayo, sijaona hata mtu. Hiyo mambo ya kishirikina kwa kweli mimi. Wengine wao wanadumbukia hapa mara kwa mara, lakini huwa tunawatoa tu. Lakini wanadumbukia wanafunika kwa kifusi. Sasa hapa sasa mume wangu ni mtu wa tano.
Kwa kupoteza maisha yeye.
Tangu matukio yaanze kutokea. Na tukio la mara mwisho lilikuwa lini?
Hii tukio la mara ya mwisho ni mwanamke ndio alifunikwa. Mwaka 2014, 2004.
2004. Hata wewe pia kwa hiyo wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafanya.
Mimi zamani kwa nachimba sana, lakini shimo likiwa lirefu kwa kweli sikuweza, maanake niliwahi kuumia mkono nikaanguka na nini. Nilikuwa nimebeba kiroba cha maudongo nikateleza nikaanguka mkono, nimemaliza mpaka miezi 3 naumia.
Pole. Sasa mama, kule wanaingiaje? Mbona njia hazipo? Yaani wanafanyaje kule chini?
Kule chini wanaingia wanaingilia kama hapa, wanatokezea kwa mbali kama kule kwa kina mama wale wamekaa.
Kwa hiyo kule chini kuna njia.
Kule chini si wanaendelea wanachimba yale manani maudongo yanaenda anaacha nafasi, mwisho anafika chini, mwisho si mawe yanabaki wazi. Wanaanzia chini ambapo hamna mawe, mwisho kunakuwa na mawe. Ndio maana afanya nini? Mawe yakichoka ndio yanaanguka yanaumiza watu.
Sawa. Kwa hiyo mama, kitu gani ambacho unafikiria mpaka sasa baba marehemu mume wako bado yuko chini ya ardhi? Unafikiria nini ama unawaza kitu gani?
Mimi namwaza mume wangu sasa, sijui nitafanyaje, ndio maana nasema. Tulikuwa tumezoeana mume wangu, napata mahitaji sasa hivi sijui nitaanzia wapi.
Unahisi anaweza kawa bado yuko hai mpaka leo?
Hata siku ya tatu, hata mbona siku hiyo hiyo ndio aliumia. Kifusi kilikuwa kikubwa sana baba. Aliumia siku hiyo hiyo akafariki. Wakati wanaingia kwamba wamfunge, vifusi vinazidi kushuka, alikuwa amepoteza maisha. Ilikuwa muda wa saa 3:30. Leo siku ya tatu neti.
Poleni sana mama.
Asante baba.
Kama unapenda kuwa na muonekano mzuri wa kichwa chako baada ya kunyoa, sasa usiumize akili. Hapa na wazungumzia J&R Mtita Barbershop ambao ni saluni ya kisasa na bora kuliko zote. Fika J&R Mtita Barbershop ambao wamekuandalia huduma zifuatazo: kunyoa, scrub, brichi, wevu, massage na nyingine nyingi ambazo utazipata hapa J&R Mtita Barbershop. Wanapatikana Buguruni Rozana, mtaa wa Mitungini, Mbagara Kongowe, mtaa wa Kichangani, kwa Azizi Ali wanatazamana na zahanati ya Mtoni na Tandika wapo Sudani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745884112. Njoo J&R Mtita Barbershop. Karibu upendeze.